Mgeni rasmi, kaimu katibu mkuu, meza kuu, wawezeshaji, washiriki wenzangu, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, walio mbele yako ni washiriki wa mafunzo ambayo yalilenga kujifunza mada mbalimbali katika maboresho ya mtaala wa elimu ya awali 2020-2023. Mada ambazo tumeweza kupitia katika mafunzo yetu, kwanza ni kupitia maboresho ya mtaala wa elimu ya awali ulioboreshwa wa 2020-2023, lakini pia tumeweza kupitia matumizi ya mtaala ulioboreshwa na vifaa vyake ambavyo ni azimio la kazi na andalio la somo. Tumeweza kujifunza matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji na ujifunzaji. Tumejifunza namna ya kufundisha darasa lenye wanafunzi wengi, lakini pia tumejifunza namna ya uchopekaji wa masuala ya mtambuka. Tumejifunza mbinu za kutumia katika darasa changamshi, salama na darasa jumuishi. Tumejifunza masuala ya unasihi. Tumejifunza pia masuala ya upimaji na tathmini pamoja na kibunge cha dhana katika ufundishaji na ujifunzaji. Ndugu mgeni rasmi, tumefurahishwa sana mafunzo haya, yametujengea uwezo, ari mpya kwenda kutenda kazi kule tunapokwenda. Tunaahidi kwamba kwa moyo wa dhati na furaha yote tutakwenda kuwezesha kwa wenzetu ambao tumewaacha kule mashuleni ili kuweza kujenga darasa ambalo linakusudiwa. Tunaomba kwa mara nyingine, yanapotokea mabadiliko, msitusahau kutupa mafunzo ya mara kwa mara.
Kutokana na jiografia ya Vikindu, tulihakikisha wana mafunzo wote wanapata mahali pa kulala, ingawa taasisi ilikuwa na wasiwasi. Tumejaribu kuwalaza baadhi hapa chuoni, wengine tuliwatafutia mahoteli na loji mbalimbali kwa gharama zao wenyewe. Ndugu mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi kuja katika chuo chetu, na naomba sasa ofisi yako isiache kuleta mafunzo Vikindu, kwa sababu yale majengo niliyokuomba umeweza kunipa. Kwa mfano hili jengo nilikuomba na ulinipa. Sasa hivi nina uwezo wa kuingiza watu 600. Naomba nisichukue muda zaidi. Karibuni sana.
Tukitamani kuona ya kwamba mafunzo ya mtaala mpya yanaanza na kutekelezwa. Na kwetu upande wa ufadhili, kwa kweli tulikuwa tukiwasumbua sana serikali kwamba lini sasa, lakini sasa nimejionea mwenyewe na nitakwenda kama shahidi kwa wafadhili wengine kuambia ya kwamba kile ambacho serikali iliahidi mimi nimeshiriki na kuona utekelezaji wake. Hongereni sana. Lakini cha pili, labda niwapongeze sana walimu ambao wamefundisha walimu wakufunzi samahani kwa Kiswahili kibovu, lakini wakufunzi ambao wamefundisha walimu, kweli mwalimu umenimpress sana. Yaani tumeuona ule umahiri kwamba siku tatu tu, lakini hata alivyokuwa akiongea hapa kwangu mimi nimesikia nitamani hata nimrekodi. Kwa hiyo ninaomba ile kama mmerekodi nyinyi watu wa kamera, hebu muitunze na sisi tuweze kuipata. Tumeona kabisa kwamba ndani ya muda mfupi mwalimu ameelewa ni nini ambacho anaenda kutekeleza kwenye mtaala mpya.
Salamu. Salamu za kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikuthibitishie hawa tunawaita ni askari. Tumeteua walimu kutoka kwenye kila kata. Kata kubwa zimekuja na walimu wawili watatu, lakini kuna kata nyingine amekuja mwalimu mmoja. Nini maana yake? Tunamaanisha kwamba mpango endelevu wa mafunzo ya walimu kazini unakwenda kutekelezwa ipasavyo kuanzia ngazi ya kata. Uongo kweli? Kweli. Na mmemsikia, nimefurahi mwalimu wetu umetuwakilisha vizuri. Na hii ndio dira kwamba walimu wote tuko hivyo. Uongo kweli? Kweli. Angesimamishwa yoyote angefanya hivyo. Nia na madhumuni ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunahama kutoka kwenye mtaala wa zamani na sasa tunaingia kwenye mtaala ulioboreshwa. Na mtaala ulioboreshwa, naomba niwashukuru sana wenzetu balozi wa Sweden kwa jinsi ambavyo mmetupatia fedha.
Wasiopungua 4,000. Maana yake ni nini? Kata zetu zote zina mtaalamu aliyebobea kwenye masuala ya maboresho ya namna ya kujenga uwezo wa watoto wadogo kujifunza stadi na mahiri mbalimbali za kielimu. Jipigieni makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mafunzo haya ambayo wenzetu wa taasisi ya elimu wametupatia, ambayo wenzetu wawezeshaji mbalimbali, madokta, maprofesa, wakufunzi, kila aina ya taaluma iliyopo imeshusha kwa hawa walimu waliokaa mbele yako na wengine walioko Ilala na wale waliotangulia kituo cha Iringa na kile kituo cha Mwanza. Ni dhahiri shahiri kwamba ndani ya muda mfupi ujao walimu wote katika shule zetu zote, bila kujali ni shule ya serikali au sio ya serikali, watakwenda kupata maarifa haya bila kupepesa macho. Mtaala utakuwa umechukua nafasi yake kama ulivyokusudiwa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.
Jina langu ni Mwalimu Ephraim Simbeye. Mimi ni mkurugenzi wa udhibiti ubora wa shule na vyuo. Natokea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kabla ya hapa nilikuwa mkurugenzi wa elimu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Nilikuwa pamoja na Mama Nusu. Ninayo furaha sana kuwaona jinsi mlivyo na furaha kwenye mafunzo haya, hongereni sana. Na nimefurahi sana kwa kweli. Nimefurahi sana kufika chuo cha Vikindu. Niwapongeze sana sana kwa mafunzo. Dalili njema inaonekana tu tangu asubuhi kwamba tumeshafanikiwa mtaala mpya tayari. Nimeona mwalimu alivyokuwa anatiririka hapa kama ananena kwa lugha tu. Nikasema sijui na mimi nikasome hii hotuba au niache tu, lakini haiwezekani. Ndugu zangu, mimi nimetumwa na ninawasomea hotuba ya Mheshimiwa Katibu Mkuu Profesa Caroline Nombo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwenye hafla ya ufungaji wa mafunzo haya. Mwisho, tena sio mwisho, mwisho kabisa, nitumie fursa hii kuwashukuru wawezeshaji wote, wawezeshaji na washukuru sana. Lakini niendelee kushukuru tena uongozi wa mkoa wa Pwani kwa kuwezesha mafunzo haya kufanyika kwa ufanisi na kukamilisha kama ilivyopangwa. Nimemsikia mkuu wa chuo anasema tumewaraza mahali safi, na kwa jinsi mlivyochangamka mmelala mahali safi. Lakini nimemsikia mkuu wa chuo akishukuru kwa ajili ya miundombinu ambayo Wizara ya Elimu imeileta kwenye chuo cha walimu Vikindu. Na mimi kwa sababu ni mjumbe wa Profesa Nombo, ninapeleka hivyo hivyo kwamba tumuongezee eti mahali pengine tena ili mambo yaende vizuri. Na nina imani kabisa Mheshimiwa Katibu Mkuu atakubali na atapokea. Na ninavyomfahamu Matoo, acha kabisa, itaeleweka. Ndugu zangu, kwa pamoja tuunge mkono kwa vitendo kauli mbiu ya Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan ya kazi iendelee, ili taifa lipige hatua kimaendeleo. Na sasa natamka rasmi kuwa mafunzo ya walimu mahiri wanaofundisha darasa la awali yaliyolenga kuwajengea umahiri wa kutengeneza mtaala mpya wa elimu ya awali kwa ufanisi yamefungwa rasmi.